Kwamba kwa sababu hiki ni kikao cha taarifa za maendeleo, mkurugenzi uzingatie kwamba fedha zinakwenda kwenye miradi ya maendeleo hasa za mapato ya ndani ambayo tulikubaliana kwa kuzingatia bajeti. Lakini wakati huo wa kupeleka uangalie hiyo miradi ambayo unaipelekea, uanze na ile miradi ambayo tayari waheshimiwa madiwani wa maeneo hayo wameshaonyesha utayari wa kutekeleza miradi hiyo, kwa maana kwamba wamewashawishi wananchi wao kuendelea kuchangia miradi ya maendeleo sehemu hizo. Sasa unaweza kukuta mheshimiwa diwani mwingine au kata nyingine wametoa kipaumbele kingine ambacho fedha za halmashauri itapelekwa, lakini wao wanachangia mradi mwingine. Maana yake ni nini? Sasa hata tukipeleka hizo fedha haziwezi kuleta matokeo, kwa sababu wao wanapeleka huku, wanapeleka huku, sehemu ndogo ndogo zinatekelezwa na mwisho wa siku miradi haionekani ilivyotekelezwa. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wameshaonyesha nguvu, kwa mfano nimeangalia pale Timbo, amesema tayari ana milioni 8 za kuanzisha ujenzi wa hoteli pale. Sasa hawa ndio ambao watakuwa wanatoa kipaumbele. Lakini vizuri na hizo taarifa za michango ya kata sasa zikawa zinatolewa kwa mkurugenzi kila wakati, tuambiwe watendaji wa kata ili aweze kufahamu kinachoendelea huko kwa wananchi kwamba wameshakusanya kiasi gani, ili support ya halmashauri iweze kupelekwa. Lakini nimesema kwamba kipindi cha makusanyo makubwa ni hiki cha mwezi wa 7, wa 8, wa 9, ukienda wa 10 mapato yanaanza kupungua. Kwa hiyo kipindi hiki ndio sehemu kubwa ya fedha kwenda kwenye miradi ya maendeleo ipelekwe, ili kipindi kile ambacho mapato yanakuwa ya chini sana, basi miradi itekelezwe kwa uchache na tuweze kuendesha halmashauri yetu kwa maana ya